Nikwambie kwamba upo sehemu sahihi kupitia hapa Voice Kitaa TV, nazo taarifa mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa, na kubwa zaidi bado tunaangazia kuhusiana na usajili, lakini pia Yanga wana uhitaji wa kuweza kumpata kocha mkuu mpya, na kwa taarifa za uhakika ambazo nimepenyezewa kutokea ndani ya Yanga kupitia kwenye kikao ambacho walikaa, jina la kocha wa timu ya taifa ametajwa kuweza kuhitajika na kikosi cha Yanga, ama wamedhamiria kuweza kumchukua moja ya kocha wa timu ya taifa kuweza kukinoa kikosi cha Yanga. Takufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, lakini pia CV ambazo ziliweza kuweza kupitiwa na uongozi wa Yanga, kwa maana makocha wengi ambao waliweza kuweza kuzituma CV zao kwa ajili ya kuweza kuomba kazi ndani ya club hiyo. Karibu sana, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV na tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe. Ruksa kuweza kumkaribisha na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukawa tunaweza kufahamu mengi zaidi. Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, unaweza kutufollow huko pia, au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter. Kurasa hizo unaweza kunipata kwa jina moja tunatumia la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mpango mzima ukinifollow hapo tutapiga stori nyingine kibao. Sasa Yanga, taarifa ambayo nilipenyezewa ni kwamba waliketi kikao ama ile kamati ya ufundi ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, namzungumzia bwana Dominic Albanas, ambaye huyu ndiye engineer kwa hivi sasa ambaye anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama anakandarasi shughuli zote kuhusiana na masuala ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lipo swala la kumtangaza kocha mkuu mpya ambao kwa mujibu wake alisema kwamba ni mchakato ambao utachukua juma moja, kwa maana ya wiki moja, na baada ya hapo watamtangaza rasmi kocha mkuu, na mchakato huo utazingatia mahitajio na sifa pamoja na vigezo ambavyo wao Yanga watakuwa wameviweka na vile ambavyo wanavihitaji. Waliketi kikao kwa ajili ya kuweza kupitia CV za baadhi ya makocha ama baadhi ya walimu ambao wametajwa kwa idadi isiyopungua CV za makocha 64 walioweza kuweza kuomba kazi ama kutaka kuweza kupewa kibarua cha kuweza kukinoa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria. Taarifa za uhakika kutokea ndani ya Yanga zinaeleza kuwa Yanga wanahitaji huduma za kocha wa timu ya taifa wa Tanzania. Amzungumzia kocha Etienne Ndayiragije ambaye Yanga wamedhamiria kuweza kuhitaji huduma yake kwa mujibu wa taarifa ambazo ni za uhakika kabisa kutokea ndani ya Yanga. Kocha huyu pia ambaye pia anaonyesha dhamira ya kutaka kufanya kazi na mabingwa hao wa kihistoria ama Etienne Ndayiragije ambaye pia yeye mwenyewe anaonyesha wazi kabisa kwamba yupo tayari kuweza kuungana na klabu hiyo ama kuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na huenda anaweza kuweza kuipa mafanikio klabu hiyo. Ni kocha mzuri, lakini pia ni mtaalamu na ana mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuiwezesha Yanga. Ni kocha mzuri pia kwa ajili ya kuweza kuinua vipaji ama anaweza ama uwezo wake wa kuweza kuinua vipaji vya wachezaji wengine, kwa sababu pia ni miongoni mwa lengo ambalo Yanga wanalihitaji pia kuweza kuchukua baadhi ya wachezaji kutokea ile Yanga B na kuweza kuwapandisha katika timu ya wakubwa. Lakini pia uwezo wa Etienne Ndayiragije ni mkubwa kabisa kwa kuvumbua vipaji na kuweza kuviimarisha, havipotei bure. Yani baada ya mchezaji kuweza kupandishwa anaweza kuendelea kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwenye usajili pia si mbaya sana, anaweza kuendesha klabu kwa bajeti ndogo na ikaonyesha kitu kikubwa kupitia bajeti ndogo ambayo anaweza kuweza kuipangia na ikiwemo kuweza kufanya usajili na timu ikaendeshwa ama timu ikaenda vizuri na tusione changamoto yoyote ile. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo naweza kusema kwamba anazo kocha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania, namzungumzia Etienne Ndayiragije. Lakini kwenye sifa ambazo anazo kumekuwa na baadhi ya mapungufu ambayo yameweza kuweza kujitokeza. Hayo si ya kuyazungumzia sana, lakini tunachoangalia pia ni kwamba ana uwezo wa kwenda kuweza kuisaidia Yanga kwa kipindi hiki ama kwa wakati ambao Yanga wapo kwa hivi sasa. Lakini swali ni kwa nini pia anaikacha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kwenda Yanga? Inawezekana pia ni masuala ya maslahi ama mambo ya mshahara, na anaamua kuweza kufuata fedha, na pia imani kubwa anaweza kuweza kufanya vizuri ama jambo kubwa akiwa na kikosi cha Yanga. Lakini hiyo inaweza ikawa ni jambo ambalo limejificha ama jambo ambalo linaweza kuwa siri. Ni aina ya makocha ambao wanamzidi ama wanaamini zaidi katika wachezaji anawataka yeye zaidi. Kwa mfano usajili atasajili yeye na hatotaka kuweza kusajiliwa. Lakini pia kwa soka la Afrika mara nyingi amekuwa atazuia tafrani za maslahi binafsi. Yanga wataweza kumvumilia pia. Linaweza likawa ni swali lingine ambalo ni gumu sana kwa upande wa Yanga. Etienne Ndayiragije ni kocha ambaye pia anapendelea nyota wakubwa, lakini pia amekuwa na falsafa yake na wachezaji pia wadogo ambao wenye vipaji, amekuwa akithamini sana kuhusiana na hilo, lakini pia anaweza kubadilika na kuwekeza katika mfumo wa kuweza kupigania mataji kwa kukubali majina makubwa. Etienne Ndayiragije ni miongoni mwa kocha ambaye anatajwa ama amezungumziwa kwamba taarifa za uhakika zaidi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinaweka wazi kwamba Etienne Ndayiragije na yeye pia anaonyesha dhamira ya dhati kabisa ya kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria. Na Yanga kama ambavyo wanafahamu wanaendelea na usajili kwa hivi sasa, lakini maswali ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa. Je, ni nani ambaye anakuja kuwatumia? Kwa sababu Yanga mpaka hivi sasa bado haina kocha mkuu baada ya kufanya uamuzi wa kumtimua aliyekuwa kocha wa timu hiyo, amzungumzia Mbelgiji Luc Eymael. Baada ya hapo ndiko wakaamua kuweza kuingia kwenye mchakato wa kuweza kuona ni nani ambaye anaweza kuweza kufaa kuweza kukinoa kikosi hicho. Yapo majina ya makocha wengi sana, na kwa mujibu pia wa Yanga ambavyo taarifa wamekuwa wakieleza ni kwamba walipokea CV za makocha zaidi ya 60 kwa idadi ambayo waliweza kuweza kutuma wasifu wao. Kwa hiyo wakawa wakipitia ama wamepitia na kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye anaweza kuwa na sifa zile ambazo wao Yanga binafsi watakuwa wanazihitaji, lakini pia ni nani ambaye wanaweza kuwa na uhakika kwamba anaweza kuja kuwavusha katika kipindi hiki ama wakati waliopo kwa hivi sasa. Kwa hiyo hata wao pia Yanga wanatakiwa kuweza kufanya uchaguzi ambao utakuwa ni sahihi zaidi kwa sababu ya wakati uliopo. Unafahamu ligi kuu inaanza mwezi Septemba, kwa hiyo muda ni mchache sana na mambo ambayo Yanga wanatakiwa kuweza kumalizana nayo ni mengi zaidi. Kuna wiki ya mwananchi hapo, lakini pia kuna usajili ambao unaendelea kufanyika, lakini bado pia wachezaji wanatakiwa kucheza michezo labda ya maandalizi mapya msimu mpya, zungumzia michezo ya pre-season. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika ndani ya muda mfupi. Yanga wanaweza kuendana na kasi hiyo. Acha tusubiri tuone ambavyo itakuwa ama kile ambacho kitafanyika. Lakini hizo ni taarifa ambazo zimeweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Na pia wapo baadhi yao wamekuwa wakitajwa ama wanatajwa wengi zaidi, lakini tusubirie nani ambaye atatangazwa kuweza kuwa kocha mkuu wa Yanga. Big up sana kwa Zahoro Kitogo, anasema sijapenda hii ya Ngasa, why Ngasa amefanya mengi, yani ni shujaa hapo Jangwani. Hebu angalieni taratibu za kuachana na wachezaji, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu big up sana kwa Ali Akida, anasema Yanga fanya kweli, msitu laghai jamani, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini pia big up sana kwa Mkama Nyangasi, lakini pia big up sana kwa Rashid Omari, lakini pia big up sana kwa Matokeo, big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia big up sana kwa Bahati Joseph, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, big up pia kwa Zaruna Mwana Jimba. Big up nyingine tutaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia uweze kuacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali. Cha msingi hakikisha kwamba hukosi bando, kwa sababu kuna swala la kocha ambaye pia atatangazwa wakati wowote, lakini pia usajili unaendelea kama kawaida.
Wape salamu.